Ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa imetimua kivumbi hapo jana katika viwanja vya mpira CCM ikishirikisha Young Boys na Katoro City. Katika mashindano ya ligi daraja la tatu ngazi ya mkoa, Young Boys kutoka Nyangwale waliibuka washindi kwa kuicharaza magoli 3 timu ya Katoro City. Akizungumzia mashindano hayo, Baraka Ramadhani, mjumbe wa mashindano hayo, amesema kuwa
Tumecheza ligi hii msimu huu kwa mtindo wa kituo kimoja kulingana na hali ya hewa. Pia kijiografia tukaangalia katikati ya mkoa wa Geita. Kuna Geita lakini na Katoro pia ni katikati ya mkoa wa Geita. Kwa hiyo tukaamua kuweka Katoro kuwa kituo cha ligi nzima ya mkoa ili kuleta chachu fulani na msisimko wa ligi. Isitoshe ligi yetu imekuwa inalalamikiwa kwamba tuna baadhi ya vituo tunapendelea, tunapeleka sehemu fulani, sehemu fulani kwamba tuna timu zetu. Sasa tunaweka mabadiliko ya soka mwaka huu kwamba tunacheza kituo kimoja nje ya mkoa wa Geita.
Evans Ernest, kocha wa timu ya Young Boys, amesema siri ya ushindi ni kujituma.
Unajua ushindi unatokana na maandalizi. Sisi tulijipanga kushinda na tumejipanga kupata ubingwa. Kwa katika mbio za kutafuta ubingwa lazima uwe na mbinu za kupata pointi. Kikubwa ni pointi. Na mimi nimekuja kupata pointi, Mungu amesaidia nimepata pointi. Nipende kuwashukuru tu wachezaji wangu kwa kazi wamejituma, wamefuata maelekezo. Nafikiri kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu.
Gaspar Yohana, kocha wa timu ya Katoro City, amezungumzia changamoto za timu yake kufungwa na kusema kuwa
Makosa siwezi kumlaumu sana goalkeeper. Mimi naweza nikalaumu hata viwanja vyenyewe. Naona siwezi nikamlaumu sana goalkeeper. Viwanja vyenyewe ndio hivyo. Naona. Kwa hiyo amejitahidi kiasi cha uwezo wake. Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama. Mambo mengine tutayarekebisha kwenye mazoezi. Ili mechi inayofuata tufanye vizuri.
Nikiripoti kutoka katika viwanja vya mpira CCM Katoro, mkoa wa Geita, mimi ni Haruna Mashaka, Geita TV.